Yo, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Ni wakati mwingine ambao tunaenda kupatiana mambo mazuri kumhusu Feisal Abdalla. Feisal Abdalla ameamua kuwajibu mashabiki wa Simba Sport Club licha ya yote ambao walivumisha na ambao walikuwa wanamuongelea. Sasa Feisal Abdalla amewajibu mashabiki na kuwapatia pole watu wote ambao walichangia zile pesa za kwamba ananunuliwa yeye. Taarifa ambazo naenda kupatia sasa hivi, ukweli wote wa Feisal Abdalla ni huu hapa. Hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani all notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Feisal Abdalla sasa tunajua kabisa ni msanii ambaye alikuwa anavumishwa kwamba anasajiliwa Yanga mara Azam mara Simba. Feisal tunajua ni mchezaji halali wa Azam Sport Club, mchezaji halali kabisa, tena ana mkataba wa miaka 4. Sasa inakuwaje wa mashabiki wanaanza watu ambao wanamvumisha kwamba amesajiliwa sio Simba, sio amesaini mkataba? Sio kweli. Feisal Abdalla ilifikia stage watu wakawa wanasema kashapewa pesa, na ilifikia sehemu Jayrutty pamoja na Mo wakaanza kusema pesa ambayo imepelea ni kidogo, tunataka tuangalie upendo wa mashabiki kwamba inakuwaje muongezee pesa mchange. Sasa tunajua walichangisha kwa mfumo wa kuuza jezi. Sasa Feisal Abdalla zile pesa ambazo walinunua mashabiki jezi na watu ambao walijitolea kuchangia, ameweka wazi zile pesa zipo wapi. Feisal Abdalla alisema kwa upande wake kama hizo pesa atampatia yeye, yeye atachukua pesa sawa, lakini hatokubali kusaini mkataba na Simba Sport Club. Yeye atachukua zile pesa atapeleka kwenye vituo vya watoto yatima au mahospitalini au atawapatia watu wowote ambao hawajiwezi. Sawa. Ni kitu ambacho kinaumiza sana kwa upande wa mashabiki wa Simba. Tunajua sasa hivi mashabiki wa Simba mnapitia wakati mgumu sana. Ili jambo ambalo limeingilia hapa ni kubwa kiukweli. Huu ndio ukweli jamani, hata kama ni upinzani wa kimpira lakini sio kweli. Feisal Abdalla ni mchezaji ambaye ana kiwango cha juu sana kwa hapa Bongo. Ni mchezaji ambaye anategemewa, alishawahi kuitumikia Yanga Sports Club, ni mchezaji ambaye alishawahi kuifanyia mazuri sana Yanga na ni zao la Yanga pia. Lakini sasa imefikia sehemu mpaka wapinzani wanatumia kama udhaifu au yani kama vile kushusha hadhi ya mchezaji, kwa sababu wewe kama ni tajiri au ni manager wa timu unatakiwa ujitoe wewe kama wewe, sio kwamba uanze kuwahusisha mashabiki. Angalia kitu ambacho kimejiri sasa. Feisal Abdalla amezungumza live kabisa na bila kwamba labda sio nani kamzungumzia, ni yeye amezungumza kwenye ukurasa wake wa Instagram, Facebook. Ukiingia huko unaweza kukuta taarifa zake zote. Amesema kwamba yeye pesa ambayo walichangia mashabiki angeipokea sawa, lakini sasa yeye angeipeleka kwa watoto yatima au angepeleka kwa sehemu yoyote ya watu ambao hawajiwezi, kwa sababu hiyo ni pesa ya mashabiki, sio pesa ya Mo au ya Jayrutty. Hiyo ni pesa ya mashabiki ambao wamechangia, wameamua kuchangia. Sasa kuna haja gani hiyo timu ya kuwa na tajiri au ya kuwa na meneja kwamba anaiwekeza mpaka mashabiki waanze kuchanga ile pesa? Ni kitu ambacho kimeumiza sana mashabiki, na wamenunua jezi kwa wingi, na kuna baadhi ya watu ambao wana uwezo kidogo wamejitolea pesa, kwa ajili ya kwamba tunaletewa mchezaji namba 6. Hawajamuona mpaka sasa hivi. Mashabiki wa Simba wana gumzo kubwa sana, tena wanafoka na kwamba mchezaji ambaye tulitegemea kwamba atakuja yuko wapi? Na kuna mchezaji ambaye mpaka sasa hivi niseme kwamba hapendwi ni Doumbia. Doumbia ni mchezaji ambaye eti ndo anawatisha, ni tishio sana kwamba ametumia hela kubwa sana kumsajili. Sio kweli. Unajua mpinzani wake ametoka kusajili wachezaji wawili ambao ni wakali, watatu. Kuna Selemani Mwalimu, Aziz Ki na Shalulile. Ni wachezaji ambao wanajiweza kiukweli. Kama unataka kuendelea kupata taarifa nzuri kutoka Jado Trend, make sure kwamba umesubscribe pamoja na kutani all notification ili uendelee kupata taarifa zote ambazo zinatoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama umesubscribe pamoja na kutani all notification. Feisal Abdalla, ukweli ndio huo, ni pana kwamba Feisal hatakuja kuitumikia Simba milele. Hiyo kaa nayo kichwani wewe kama mshabiki, hata kama udanganye kingine, Feisal hawezi kuitumikia Simba Sport Club. Huyo sasa hivi anaitumikia Azam Football Club. Sasa haiwezekani mchezaji avunje mkataba aje atumikie Simba. Na tunajua kabisa mamake Feisal Abdalla alishawahi kumwambia.
Basi mimi ujue sio mama yake. Huo ndio ukweli wa Feisal Salum Abdallah, na amezungumza live kwamba yeye hiyo pesa ya mashabiki bora angeipeleka kule kwa watoto yatima au kwenye vituo vya mama ambao hawajiwezi awasaidie, na sio kwamba yeye achangiwe pesa ili anunuliwe. Tukutane tena wakati mwingine next time. Hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani all notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Bye bye.